Kwa sasa location inasoma katika eneo moja tu, eneo la viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo hapa awamu ya 49 ya maonyesho ya biashara ya Sabasaba yameendelea kuchukua nafasi, na hapa ambapo nilipo nipo kwenye banda la Mamlaka ya Elimu pamoja na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Kirahisi kabisa naweza kuitamka kama VETA, kama ambavyo tunafahamu mimi na wewe. Kubwa zaidi ambalo sisi Ndalini Media, mimi Idi Longa, limetuleta hapa ni kuweza kuona stadi mbalimbali ambazo zimeandaliwa na wakufunzi, bila kuwasahau wanafunzi, na elimu juu ya VETA wanafanya nini, ndicho ambacho kimetuleta hapa, na moja kwa moja tuweze kuona stadi hizo na kuwafahamu wakufunzi na wanafunzi kipi ambacho wametuandalia kwenye msimu huu.
Kwa majina naitwa Samuel Daniel Wambula, ni mwalimu wa fani ya ufugaji samaki pamoja na uvuvi. Fani hii inapatikana VETA Chato. Katika fani hii kuna fursa mbalimbali ambapo mwanafunzi anapata fursa kujifunza kwa mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi. Atajifunza kufuga samaki, namna ya kuwalisha na kuwahudumia samaki. Atajifunza uvuvi ambao ni uvuvi rasmi unaoruhusiwa. Atajifunza namna ya kutengeneza zana za uvuvi. Atajifunza kuhifadhi samaki kwa njia bora. Mfano wa kuhifadhi samaki ni kama hawa samaki wamebanikwa. Samaki hawa wamebanikwa kwa joto ambao watadumu mwezi na wiki 2 bila kuharibika, kwa sababu hatujaruhusu moto wala moshi kwenda kwenye samaki, maana vyote hivyo viwili ni sumu. Ndio maana serikali inapinga matumizi ya mkaa pamoja na kuni. Hivyo basi utakapojifunza fani hii utapata fursa ya kujiajiri, ya kuajiri watu wengine na kuajiriwa aidha kwenye makampuni au kwenye taasisi. Kwa hivyo tunawakaribisha sana kwenye fani yetu hii ya uvuvi. Njooni muone fursa iliyopo kwenye masuala ya ufugaji wa samaki.
Kwa jina naitwa Madam Judy Marcus Mwita, mkufunzi VETA Shinyanga, upande wa saluni, mapambo na urembo. VETA Shinyanga kutoa uamuzi wa kuweka hii fani ya saluni ni kwa ajili ya kuhamasisha umma yani waweze kuleta wale watoto waje kusoma hii fani. Hii fani inatusaidia sana. Mwanafunzi ambaye amepitia fani hii anatoa huduma bora kule nje, na pia wanafanya kazi kwa umahiri, na pia hapo wanatumia vitu ambavyo havistahili, wanaweza kuvijua na wanaweza kupea ushauri wateja wao kwa kutumia product ambazo ni asili na product ambazo haziwaathiri kwenye ngozi zao.
Kwa majina naitwa Mwamtumu Adamu, ni muhitimu wa mafunzo ya wafanyakazi wa majumbani ambaye nilohitimu chuo cha Dar es Salaam VETA. Katika mafunzo haya tunahusisha wale wadada wa nyumbani ambao ni wafanyakazi wa majumbani. VETA imetoa mtaala mpya wa kutuongezea ujuzi wafanyakazi wa majumbani ambao kule tunajifunza jinsi ya kupika aina mbalimbali za vyakula, pia kuna malezi ya wazee na watoto. Tunajifunza pia mafunzo kwa wale ambao wanaenda kufanya kazi nje ya nchi. Tunajifunza namna ya kuhudumia watu wanaotuzunguka katika jamii yetu, wanaoingia na kutoka, ambao ni customer care. Pia vile vile tunafundishwa namna bora ya stadi ya maisha. Pia tunajifundisha afya ya uzazi na chengine haki za msingi kwa wafanyakazi wa majumbani, ambapo unapopata elimu hii na kujifunza unahitimu na kupata cheti kama hiki cha kwangu mimi nilivyohitimu. Pia faida za haya mafunzo, unapopata ujuzi mahususi kwa kazi zako inakusaidia, utakuwa na fursa kubwa ya kujiajiri na kuajiriwa pia. Chengine utajijengea uwezo wa majadiliano katika kuboresha mazingira ya kazi na maslahi bora. Chengine utakuwa na uwezo wa kulinda afya yako na kuweka usalama mazingira ya kazi. Jengine utajua majukumu yako na wajibu wako katika kazi yako. Chengine mimi naomba waajiri watupe vipaumbele, wasikae nyuma, watufundishe sisi wafanyakazi wa majumbani, maana kazi za majumbani ni kazi kama kazi nyingine. Sisi bila wao hawawezi kuwa bora, na sisi ndo tunawafanya wao wawe bora, maana atatoka asubuhi atarudi jioni, atakuta nyumba yake safi. Kama akakuachia watoto atakuta wako wasafi, watoto wakirudi shule tunawasaidia kufanya homework, kama kikiwa kuna wazee tunawaangalia. Kwa hiyo mimi naomba waajiri wetu watupe kipaumbele sana. Chengine tulikuwa tunaiomba serikali ilizie mkataba namba 189 wa haki za staa za wafanyakazi wa majumbani, ambapo katika mkataba huo utaelezea namna mfanyakazi anastahiki nini katika ajira yake, ambao namba moja anatakiwa awe na mkataba wa kudumu wa maandishi. Wengi wao sana waajiri wetu wa sasa hivi hawatoi mkataba wa maandishi, mikataba yao ni ya mdomo, ambao ile sisi wafanyakazi wa majumbani inaturudisha nyuma sana, maana anaweza kaamua kutufukuza muda wote na huna sehemu ya kwenda kushtaki kwa sababu huna mkataba wa maandishi, una mkataba wa mdomo. Pia chengine, tunatakiwa kupewa likizo ya mwaka yenye malipo, tunatakiwa kupewa likizo ya ugonjwa, pia kuna likizo ya uzazi. Unapokuwa na huo mkataba, vyote vinajielezea, na wewe kama mfanyakazi unajiamini kwa nini unafanya kazi na kipi kinakusaidia. Chengine, tunaomba waajiri wetu pia katika mkataba kuna kipengele kinaelezea kuwa na NSSF au bima ya afya ambao mwajiri anakuwa anachangia 10% na mwajiriwa naye 10%. Chengine, tunaweza kulipwa kima cha chini cha mshahara. Kima hichi cha mshahara cha chini ni 60,000 kwa wafanyakazi wanaolala kwa mwajiri, 120,000 kwa wanaokwenda na kurudi, 250,000 waajiriwa ni mpromasia na wafanyabiashara wakubwa, 200,000 ni wafanyakazi walioajiriwa na maafisa wenye stahiki ambao mfano majaji, wabunge, mawaziri, maofisa wa mawaziri, viongozi wengine wa juu wa serikali ambacho kima chini cha mshahara ni 200,000. Naombeni wasichana wenzangu, tusijiweke nyuma. Kazi za majumbani ni kazi kama kazi nyingine. Jiamini, njoo ujipatie ujuzi, utakuwa bora zaidi ya ulivyokuwa mwanzo, maana usipoajiriwa basi una uwezo wa kujiajiri. Asanteni.
Jina langu naitwa Nestori Agricola, ninatokea katika idara ya uhandisi wa mitambo pamoja na umeme katika chuo cha VETA Mtwara. Kama kauli mbiu yetu inavyosema, ufundi stadi ni fursa kama zote. Katika kufundisha kwetu tunatilia mkazo sana swala zima la ubunifu, kwa sababu kupitia ubunifu mtu anaweza akajiajiri au anaweza akawaajiri hata wengine. Kwa mfano hapa mbele yenu tuna mashine kadhaa ambazo zimeweza kutengenezwa na walimu kwa kushirikiana na wanafunzi. Mfano mzuri ni mashine hii kwa ajili ya kutotolesha vifaranga, mashine ambayo ni maarufu kama incubator. Ina uwezo wa kutotolesha vifaranga na inatumia umeme mdogo, lakini pia gharama yake sokoni ni ndogo pia, licha ya kwamba imetumia teknolojia kubwa sana. Kwa hiyo wananchi tunawakaribisha sana kuweza kununua mashine hii kwa sababu itaweza kuongeza tija katika ufugaji. Lakini pia tunayo mashine hii ambayo kazi yake ni kupukuchua mahindi. Ina uwezo wa kupukuchua gunia 10 kwa saa na inatumia umeme mdogo, na hata mtu anapoweka oda anaweza kutengenezewa mashine ambayo inatumia engine. Basi karibu sana kwa ajili ya kununua mashine kama hii ambayo inatengenezwa chuo cha VETA. Lakini pia tunayo mashine hii kubwa ambayo kazi yake ni kusaga magunzi ambayo yanapatikana baada ya mashine hii kutenganisha mahindi. Mashine hii inatumika kusaga magunzi ambayo yanaweza kutumika kama chakula cha mifugo. Lakini si hilo tu, mashine hii inatumika kusaga majani mbalimbali ambayo yanapotumika yanaweza kuongeza lishe kwenye chakula cha mifugo. Lakini pia tuna mashine hii hapa ndogo, tunawakaribisha watu kuweza kuja VETA na kupata mafunzo. Hapo wanafunzi wameweza kutengeneza mashine hii nzuri ambayo inatumika kuweza kuchanganya chakula cha mifugo kama kuku na bata kwa kukikatakata. Mashine hii inauzwa shilingi 450,000. Mnakaribishwa sana. Lakini pia tuna mashine nyingine ambayo kutokana na fursa iliyojitokeza katika mafunzo haya ya ufundi stadi, wanafunzi wameweza kubuni mashine hii ya kuweza kupukuchua mbegu za alizeti. Mashine hii inapukuchua, inatenganisha alizeti pamoja na ganda lake, basi mbegu zake zinakuwa tayari kwa ajili ya kukamliwa na kutoa mafuta. Na mashine nyingine ambayo tunayo kwa siku ya leo ni mashine hii kwa ajili ya kusaga chumvi. Chumvi ambayo inakuwa katika punje punje kubwa, inasagwa kuwa punje punje ndogo, jambo ambalo linarahisisha hata tunapohitaji kuchanganya chumvi hii pamoja na madini joto pamoja na virutubisho vingine vinavyohitajika katika chumvi. Basi tunawakaribisheni sana katika vyuo vya VETA na hasa chuo chetu cha VETA Mtwara, ambapo unaweza Kupata ufundi stadi ambao utaweza kukusaidia kuweza kujiajiri na hata kuweza kuajiriwa.